Habari za asubuhi mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika siku njema hii ya Jumatano, siku ya tatu kabisa katika kambi yetu ya matibabu ambayo iko pale katika hospitali ya Lumumba Zanzibar, upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika pale na tamati yake itakuwa pale Agosti 29. Bado na nafasi, hujachelewa. Kama una ndugu yako, rafiki yako, mtoto wako anasumbuliwa na tatizo hilo la mdomo wazi, mfikishe pale akapatiwa matibabu hayo ambayo yanatolewa bure kabisa. Nikaanza na gazeti la Majira hapa, anasema kwamba UVCCM waja na mfumo wa kijani ilani chatbot, soma katika ukurasa namba 4. Balozi Kombo awasili Singapore kwa ziara ya kikazi, soma katika ukurasa namba 17. Botswana yatangaza dharura kufuatia uhaba wa dawa, soma katika ukurasa namba 19. CCM kuiteka da kesho ikizindua kampeni zake, maandalizi ya pamba moto, vigogo kuna disera wakiongozwa na mgombea urais Rais Samia, Daktari Nchimbi na historia mpya, soma katika ukurasa namba 4. Dr. Migiro apokelewa makao makuu CCM kwa kishindo, soma katika ukurasa namba 2. Samia, viongozi tekelezeni majukumu kwa uadilifu, soma katika ukurasa namba 3. Gazeti la Habari Leo hapa anasema kwamba Samia ataka uadilifu, asisitiza uwajibikaji, utatuzi kero za wananchi, agusa mambo manne utumishi wa umma, soma katika ukurasa namba 3. Kitila aeleza mikakati ya kidigitali dira ya 2050, soma katika ukurasa namba 3. Majaliwa asifu thamani ya shilingi trilioni 21, soma katika ukurasa namba 3. Mpina aenguliwa kugombea urais, uteuzi wagombea urais, ubunge, udiwani leo, lakini kampeni kuanza kesho, wagombea wapewa masharti, soma katika ukurasa namba 7. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii anasema kwamba TLC yashtuka uchaguzi mkuu, yaomba kukutana na rais kujadili mustakabali wake, yadokeza maeneo 21 yanayohitaji marekebisho ya haraka, soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia Mpina aenguliwa kugombea urais katika chama cha ACT Wazalendo. Mpina aenguliwa kugombea urais, chama chake chaweka msimamo kutinga mahakama kuu kuweka zuio utekelezaji uamuzi wa msajili wa vyama, soma katika ukurasa namba 5. Rais Samia atoa maagizo mazito kwa Makalla wa siku ya jana wakati anaapishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Lakini pia dira ya Mtanzania, Mpina apigwa stop urais, msajili asema hana sifa kikatiba, soma katika ukurasa namba 2. Kweli mambo yamezidi kupamba moto. Daktari Biteko ahimiza kampeni za kistaarabu, mshikamano na upendo, soma katika gazeti hili hapa ukurasa namba 2, gazeti la Dira ya Mtanzania. Gazeti la Mwananchi, gazeti la mwisho asubuhi ya leo, msajili amkalia kooni Mpina, asema kisheria uteuzi wake ni batili, astahili kuwa mgombea urais badala. Baada ya Monalisa kupinga uteuzi wa Mpina, ACT yakimbilia mahakama kuu, soma katika ukurasa huu hapa namba 4. Samia afunguka panga pangua ya Amos Makalla, lakini pia makato mafao ya wafanyakazi kuibua mapya, soma katika ukurasa namba 5. Lakini mkwamo wa katiba mpya na vilio vya wanasiasa, soma katika ukurasa namba 15. Ushirikiano wa wadau chachu ya maendeleo, soma katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili la Mwananchi. Sina la ziada katika magazeti ya asubuhi ya leo, nimekusomea machache kati ya mengi ambayo yameandikwa. Nunua nakala yako kisha upitie kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa asubuhi ya leo katika magazeti. Sina la ziada, nikushukuru sana kutenga muda wako wa thamani kutazama magazeti haya asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Pendo Godson, kutakia asubuhi iliyokuwa njema. Bye kwa sasa.